Ni katika habari zako za michezo na burudani, makala yetu katika michezo na burudani leo hii, jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania moja kwa moja katika klabu ya Dar es Salaam Young African, ambako huyo si mwingine bali ni mama Kizaa Chema. Huyo ni mama mzazi wa kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young African Stefan Aziz Ki Sanata amefichua siri kuwa mwanae huyo huduma yake ilihitajika na Simba msimu uliopita, lakini alikataa kata kata kutokana na aina ya uchezaji wa timu hiyo. Akihojiwa na chaneli moja ya klabu hiyo, Bi Sanata alisema Aziz Ki aliona Simba ikicheza katika mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika Februari na Machi 2022 alipokuwa akitumikia ASEC Mimosas na kuchezea mechi mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya wekundu wa Msimbazi hao. Pia mama huyo ameweka hadharani kuwa mchezaji huyo alihitajika na timu mbili za Tanzania na moja ya Misri na nyingine ya kule nchini Morocco, lakini mwisho wa siku akaamua kwenda kuchezea Yanga. Na alipokuwa ASEC Mimosas, klabu nne zilizokuwa zinamtaka Misri, Morocco na klabu mbili za Tanzania, aliwahi kuchezea dhidi ya Simba hapa, lakini ya kupenda aina ya uchezaji wake na akaanza kuangalia aina ya uchezaji wa Yanga, akaipenda, akaona aina yao inaendana na uchezaji wake, alisema Bi Sanata. Na maelezo haya yanamaliza uvumi, tetesi au marumbano kama Simba ilikuwa inamtaka mchezaji huyo au la. Na wakati akisajiliwa na Yanga ilidaiwa kuwa Simba ilikuwa ya kwanza kumtaka, na hata baada ya kusajiliwa baadhi ya viongozi wa timu hiyo walikataa kata kata kwa kuwa hawajawahi kutuma ofa au kumtaka mchezaji huyo. Mama Mzachema wa Aziz Ki alisema kijana wake hakufuata pesa Tanzania, kwani alikuwa na ofa nyingi kubwa, lakini kwa sababu ameshacheza klabu mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika, alichofuata ni kucheza kwa uhuru na amani, kwani kuna matatizo mengi katika baadhi ya nchi ikiwamo upendeleo na ubaguzi. Anasema mtoto aliniambia anataka kwenda kucheza akiwa huru na amani, kuna nchi zingine zina ubaguzi, alisema. Na akieleza maisha ya kijana wake alisema hakumaliza shule kwa sababu ya mpira wa miguu ambao alianza kucheza akiwa na miaka 7 tu, huku mara kwa mara akiwa anatoroka na kutega shuleni. Na anaweza kusema alizaliwa ili acheze mpira na alianza kupenda soka kabumbu hilo, na miaka 5 tu baada yake alikuwa anampenda mchezaji. Baba yake alikuwa anampenda mchezaji mmoja raia wa Morocco anaitwa Aziz Bouderbala, na ndio alilopewa yeye akiwa akiamka asubuhi kabla ya kunywa chai au kifungua kinywa anakwenda uwanjani kucheza, na baadaye ndiyo anakwenda shule. Watu wakaanza kutambua kipaji chake, na ilikuwa ni kipindi ambacho anasoma, ila ikaja kugundua kuwa kuna wakati anakwenda shule lakini wakati mwingine anatega na kutoroka kwenda kucheza mpira, alisema mama wa striker huyo. Na alisema mwaka wa pili akiwa shule ya sekondari alikataa kata kuendelea na masomo, kwani soka lilikuwa kwenye damu. Na mwaka wa pili akiwa sekondari akaniambia kuwa hataki shule, anataka kuendelea kucheza soka. Nikamwambia hivyo vitu vyote vinatakiwa kwenda sambamba kabisa, na utasaini vipi mkataba wakati una elimu? Na kwa sababu walisimamia msimamo wake, nikaamua kumwacha afanye anavyotaka, kwa sababu aliniambia ana maono makubwa kuhusu soka. Na alipofikisha miaka 17 alikwenda nchini Hispania na Ufaransa kwa ajili ya kucheza soka na kurejea baadaye kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, alisema mama wa striker huyo.
Mama wa Aziz Ki. Ni taarifa ambayo imetufikia mezani kutoka kwa yale ambayo tusiyoyajua. Huyo ni mama mzaa Chema, mama mzazi wa kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Yanga African Stephane Aziz Ki, mama ni Ki Sanata, ameweza kufichua kuwa mwanae huyo huduma yake ilihitajika na Simba msimu uliopita, lakini alikataa kutokana na aina ya uchezaji wa timu hiyo kuwa hauendani naye.